Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Pale. Nakwambiaje, Yanga hii ilivyokuwa na hamasa hii, oya, mnala unaweza ukasimama tena pale kwa Mkapa kabisa. Tunze interview yangu. Yanga anza kamua mtu goli 5 pale. Al Ahly imechoka ile. Yaani Al Ahly sasa hivi na mchezaji hawa, wachezaji hawa ni Pestau na yule nani huyo nani Mohamed Kalaba, mchawi Kalaba, ni wale wawili tu. Mohamed El Shahat ameshachoka tayari, ametoka kwenye majeraha sijui nini. Kwa hiyo yani Al Ahly sasa hivi haiko strong kama ya zamani. Ni jina tu na historia. Kwa hiyo mimi naamini wananchi wakiungana na timu yao na wachezaji, kwa nini asifungwe? Anafungwa, Al Ahly anafungika. Kimfuata maneno ya msemaji wetu, mwanzo kaamini Benchika ni Pep Guardiola mtupu. Ushanielewa? Yaani ukimsikiza Ahmed Ally anavyomzungumzia ule kocha utasema ni Benchika ni Pep Guardiola. Lakini kiukweli ukiangalia statistics zake, kocha wa kawaida.
Mbona wanasema ni kocha ambaye ana viwango vya hali ya juu?
Nisikize nikwambie, kipindi Simba tumetolewa klabu bingwa na Yanga yuko shirikisho, tulisema kwamba Yanga anashiriki mashindano dhaifu. Si ndio? Nadhani hii kauli hamna mwana Simba anaipinga. Wana Simba tulikuwa tunatoka mbele, tunasema Yanga anacheza kombe dhaifu.
Hata wewe ni miongoni mwa watu.
Na mimi ni miongoni mwao. Tukasema shirikisho ya msimu huu timu zilizoenda ni vibonde. Tukasaidiwa na msemaji. Na msemaji wetu akasema wanaume wako wapi? Kule, kwamba hii timu zinazoshiriki shirikisho ni wadhaifu, na wakatunga hoja mkono na tukapigania sana hiyo kauli. Sasa inakuwaje ligi dhaifu unatumia kumpata kocha bora? Kama unasema huyu kocha bora aliyetoka ligi dhaifu. Mimi kitu bado haija make sense kusema kwamba Benchika ni kocha bora kwa kuangalia mashindano ya shirikisho, bado kama tunajidanganya wenyewe. Kama ingekuwa labda ni kocha bora kwenye ligi sawa, lakini kwa sababu sisi tuliamini kwamba shirikisho ni timu zilizoenda ni dhaifu. Sasa unatumiaje kigezo cha shirikisho kumpima ubora wa kocha?
Kwa lugha rahisi wewe unasema Benchika bado sio kocha bora.
Yaani Benchika sio kocha ambaye akaja akabadilisha hichi tulicho nacho. So mimi simpi asilimia nyingi kama walivyompa wengine. Tumwache kwanza tumwangalie, kwa sababu ukiangalia timu aliyotoka ameiacha kwenye hali gani? Ushanielewa? USM Alger mpaka sasa hivi imeshika nafasi ya 12. Mechi 30 imefungwa mechi 12, imesare mechi 11. Unanielewa vizuri? Haya, imeshinda mechi 7 tu za ligi. Yaani katika mechi 30 USM Alger ameshinda mechi 7. Alafu unamchukua huyo kocha unambrand unasema ni kocha bora. Hii kitu bana inanishangaza sana Tanzania.
Hasa huyu kocha ndio yule ambaye aliweza kuwatoa Dar es Salaam Young Africa katika shirikisho akaweza kuchukua ubingwa mbele ya Dar es Salaam Young Africa.
Ukiangalia mpira waliocheza USM Alger na Yanga unaona kabisa ni wazi kwamba Yanga alifungwa kwa sheria, hakushindwa ule mchezo. So alisuluhu kote kote. Kwa hiyo Yanga atolewa na sheria. Kwa hiyo ukimwangalia ni kocha wa kawaida. Mimi kiukweli, mimi kwa upande wangu, kwa maoni yangu, sidhani kama atakuja kufufua kilichokufa.
Tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji au viongozi?
Tatizo ni vyote vitatu, kocha, wachezaji na viongozi. Wote watatu ni tatizo.
Kwani wewe ulitamani kuona kocha gani ambaye anakuja pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Unajua tutafute makocha sio wenye majina makubwa. Unajua ukija ukichukua kocha mwenye majina mengi anakuwa ni mtu ambaye ashamaliza vitu vingi. Alishavaa medali nyingi, ana hadi medali ya kimataifa. Unapomchukua kocha kama huyo mwenye medali ya kimataifa, ushanielewa vizuri, ukamleta kwenye timu yako, anakuwa hana, yani naweza kusema hana uchu wa mafanikio tena kwa sababu ashafanikiwa. Kocha ambaye naamini angekuja kutusaidia ni ule ambaye mwenye uchu wa mafanikio. Kocha ambaye atakuwa na hamu ya mafanikio. Lakini unamleta kocha ana medali ya CAF, ana kombe. Wote leo kocha anakuja kupigania nini kwenye timu yako? Sifa zote ashazipata. Kwa mimi nadhani hizi slogan za kuwa tunachukua wachezaji wakubwa, makocha wakubwa Simba inatuathiri sana. Sana.
Kitu gani ambacho unahisi huyu kocha ataleta pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Kitu kipi ambacho huenda kocha Robertinho alishindwa kuweza kukileta?
Ukiangalia ule kocha anaweza kaleta labda ni ile misimamo. Kwa sababu wanatuambia ni kocha mwenye misimamo, anaweza karudisha nidhamu kwenye timu. Akarudisha nidhamu, wachezaji wakawa na nidhamu na vitu vingine, performance inaweza kubadilika kwa sababu kila mchezaji atatamani Apate namba, na kama alivyoahidi ambaye atakuwa ajitumi hatopata nafasi ya kwanza. Kwa kupitia hizo kauli zake nadhani wachezaji waanza karudisha hamasa tena. Kwa atakachofanikisha labda hamasa inaweza ikarudi kwa kauli zake.
Tunaelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa ugenini. Unakiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikienda kuibuka na ushindi katika uwanja wa ugenini?
Ukiangalia unajua ukimwangalia Jwaneng Galaxy, mara nyingi mimi nasemaga Jwaneng Galaxy ni mbabe kwa sisi Simba, kwa sababu ni mtu ashatutoa kwa Mkapa. Ukiangalia msimu ameenda kushinda kwenye uwanja ambao sisi hatujawahi kupata matokeo. Amemuua Wydad kwake. So mpinzani rahisi kama watu wengi tunavyodhani. Unajua kabla ya mashindano hayajaanza, ndo tuko kwenye raundi za kwanza, tulisema makundi yalivyotoka, timu dhaifu kwenye kundi la Simba ni Jwaneng Galaxy na ASEC Mimosas. Na tukaamini kabisa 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 Simba katika hizi timu zote anachukua pointi 6-6. Kiko wapi? Mambo yamebadilika. Wadhaifu wamekuwa wababe, wababe wamekuwa wadhaifu. Ukimwangalia ASEC Mimosas yuko nafasi ya pili. Umeelewa? Tofauti ni majina na Simba, si ndio? Lakini ukimwangalia Jwaneng Galaxy anaongoza kundi, ana pointi 3. Anashika mkia ni Wydad. Ushanielewa? Kwa wale wadhaifu wamekuwa wababe, wababe wamekuwa wadhaifu. Kwa mchezo unaofuata Simba na Jwaneng Galaxy sio mchezo rahisi. Tusipokuwa makini tunapasuka tena. Kama kampasua Wydad kwake anashindwa kutupasua sisi. Kwa hiyo
Ndo hata msimu uliopita mchezo wa kwanza mliweza kufanya vibaya. Ukiangalia ule msimamo Simba ilikuwa ikishika nafasi ya mwisho. Mambo yakaja kubadilika mwishoni.
Mambo yamebadilika mwishoni, tumeshinda kibahati nasibu. Unajua tusiishi kwa historia. Mimi sio mtu sana, yani mimi sio mpenzi wa kumbukumbu hizo. Mimi ni mtu wa present. Mambo ya past ni ya past. Yaliyopita yamepita. Unajua ukianza historia hizi ndio zinakuja kutufanya vitu vya ajabu. Tunakuja tusajili wachezaji waliochoka, tunang'ang'ania historia zao. Mpira ni dakika 90. Kama wewe uliperform msimu uliopita, msimu huu huwezi kuperform. Kiwango kimeshuka, eti huyu aliua sana msimu uliopita. Hayo mambo hayana faida. Ushanielewa? Ukiangalia rekodi zao wale jamaa zinatisha, lakini msimu wamefanya nini? Jwaneng Galaxy kamuua pale kwake. Tunaenda kukutana na Simba ambaye naweza nikasema ni kilema. Simba ambaye hayupo strong, Simba yenye migogoro, Simba iliyofungiwa, Simba yenye mambo ya hovyo, washabiki wanataka kupiga wasemaji. Wadhani inakuwaje?
Lakini ndio timu yako hiyo.
Ndio timu yangu ndio, lakini haieleweki mambo yake. So itakuwa ni mpira mgumu. Jwaneng Galaxy ana morali nzuri, ametoka kushinda ugenini, anarudi home. Kwa kweli siamini kama Simba ana uwezo wa kumfunga yule jamaa nyumbani kwake.
Huoni kabisa ushindi?
Nikiangalia ule mpira wa Jwaneng Galaxy na Wydad, wale jamaa wanajua kuzuia, wana nidhamu ya mpira. Sasa kama wana nidhamu ya mpira na wamemzuia Mwarabu nyumbani kwake, Mohamed wa tano pale wakapata matokeo, sio kitu rahisi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mashabiki wa Simba tujiandae kisaikolojia, na masuala ya kutishia kuwapiga wasemaji waache. Huu ni mpira na ni mapito tu, tutakaa sawa.
Unahisi yule aliyesema vile alikuwa anamaanisha au ni kuanikiza na hasira?
So hasira, Ahmed Ally anakera. Ahmed Ally anakera sana.
Anakera?
Msemaji wetu anaboa, yani ana mdomo mdomo. Unajua unapokuwa msemaji sifikie moment useme hadi uongo. Nisikize, Simba tumekuwa na wasemaji wengi wakubwa wenye power. Hakuna mshabiki wa Simba aliyetokaga akamwambia Haji Manara tutakupiga. Ushaelewa? Na kipindi kile Simba tulikuwa tukienda Al Ahly tukakula kichapo cha goli 5. Ushaelewa? Lakini hakuna shabiki aliyewahi kutoka akamwambia Haji Manara tutakupiga. Kwa nini Ahmed Ally? Ahmed Ally ana mdomo sana, anaongea vitu vingine hata havipo. Sasa watu wakiangalia ile clip alizoongea yeye, wakiangalia na matokeo ndo wana mind wanamwambia tutakupiga. Sasa hivi ameanza tena mdomo mdomo na huyu kocha.
Kazi ya semaji ni nini?
Kazi ya msemaji ni kuisemea timu mapungufu na strength yake iko wapi. Sasa ukiwa semaji wewe kila siku unaongea uongo tu, unaongea vitu ambavyo havipo, ndio mashabiki wanashikwa na hasira, wanasema tutakupiga na watakupiga kweli. Na nimwambie,
ukiangalia hii timu ya Simba ni kama imesusiwa. Mtu pekee ambaye anaipa matumaini ni Ahmed Ally. Sasa akitulia uone kama kutakuwa kumepoa kabisa.
Yaani kuna kipindi ukimya ni jibu bora kuliko kuongea. Yaani kwa hali tulionayo Simba sasa hivi, yaani msemaji wewe ungekuwa unasoma comment ungeona msemaji anatukanwa sana. Anaonekana ni mtu asiyejua kazi yake. Kwa sababu gani? Anajaribu kuficha ukweli, anajaribu kubadilisha ukweli kuwa uongo, na hicho ndio kinachomsibu sana msemaji wetu. Na sikufichi, si kwanza kujiaminisha kocha hapa, atapigwa kweli.
Mimi namwambia msemaji, kocha sio tatizo. Anza kaja kocha, wachezaji wamechoka. Tukipigwa tena huko tunaenda Jwaneng Galaxy. Ushaelewa? Tunaenda Wydad. Alafu tunageuka na Wydad. Tunarudi naye kwa Mkapa. Bro, sio ratiba rahisi. Wydad amefungwa, hataruhusu tena kufungwa. Atahitaji achukue pointi 6 kwa Simba. Atahitaji achukue pointi 6 kwa Simba.
Lakini na nyinyi mnahitaji kuchukua alama 6.
Uwezo tunao wa kuchukua alama 6 kwa Wydad ndio swali la msingi. Kwa sasa mimi nachokiona hapa, msemaji wetu kwa hivi anavyoenda atakuwa na wakati mgumu kweli kweli huko mbeleni. Mimi namshauri tu, muda bado. A calm down. Atulie. Aache.
Kipi ambacho unaona hizi ni fix kabisa, ni anawadanganya wana Simba?
Yaani anakuja kama posti aliyoposti juzi, anasema kwa nilichokiona mazoezini, wana Simba tu wavumilivu, kocha tumepata. Jamani, yale mazoezi wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Unanielewa vizuri? Wanacheza wenyewe kwa wenyewe. Kibu anakabwa na Chemaloni, Kibu anakabwa na Shomari Kapombe, nani huyo unakuja huyu Onana anakabwa na labda na Zimbwe Junior. Ni wenyewe kwa wenyewe. Unapokutana na timu ambazo zinajua kukaa mguu wa shingo, mguu wa roho, kocha hataonekana. Na wachezaji wetu kama unavyoona upepo unakata. Kwa hiyo sasa mimi nachomuomba msemaji angetulia kwanza. Tuna wakati mgumu sana. Ni kuna kipindi tunaona kama anatupigia kelele tu. Ushanielewa? Kuna wakati tunaona anatupigia kelele tu. So mimi nachomsihi na nachomuomba msemaji, mashabiki wanakupenda sana. Ila kinacholeta shida kupigwa marufuku hadi anakuwa karantini. Unajua msemaji wetu yuko karantini sasa hivi.
Karantini aje?
Sikafungiwa asikanyage Mbagala. Kwa Mbagala ni karantini. Kwa sasa hivi yuko karantini. Kinachosababisha hadi afikia hatua kwa karantini ni mdomo wake. Anaongea sana.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema viongozi waguse kila mtu, lakini pia wasimguse huyu semaji.
Yaani kwa hivi, kwa sisi ambao tunajua football tunaona msemaji kazidi. Yaani anaongea hadi anapitiliza. Sasa ukiongea kupitiliza, kinachofuata ndo mashabiki wanakukasirikia wewe. Kwa hiyo asikubali kuvaa mabomu ambayo hayamuhusu. Watoe nafasi na uongozi utoke utoe neno. Sasa kila neno anasema yeye, kila neno anasema yeye, watampiga kweli.
Tukiachana na mambo hayo, tuangalie sasa kikosi cha pili ambacho mara zote umekuwa kikimwagia sifa kwamba ni kikosi ambacho kipo vizuri na uongozi wao uko fresh, mpaka wengine huwa wanakuhusisha kwamba huenda wewe ni mtu ambaye unavaa ngozi ya chui, kumaanisha wewe ni Yanga, lakini pia unavaa jezi za Simba. Tukizungumzia hiki kikosi, lakini pia tutazame nafasi ya Dar es Salaam Young Africa katika haya mashindano mbele ya mtu ambaye anasadikika kwamba yeye ndo mbabe wa mpira wa Afrika. Unaona nafasi ya ushindi mbele ya Al Ahly?
Why not? Why not? Nisikize nikwambie. Yanga. Majinyi waandishi nyewe maswali yenu ndo yanasababisha mimi nionekane mamluki kwa sababu mimi unafiki siwezi. Yanga ukiangalia hata mechi iliyopita na nani CR Belouizdad, Yanga kacheza. Hakuna mtu ambaye hakuamini. Yaani mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza Yanga kwa nini hakupata matokeo kwa ule mchezo, sina majibu. Yaani sioni wa kumlaumu, sioni aliyekosea, sioni Yanga alikosea wapi. Ushanielewa? Sana sana naweza nikasema ni refa ndo kawaangusha. Tunarudi kwenye swali lako. Mechi ya Yanga na Al Ahly, mimi Mchome nampa Yanga 100%.
Kwa nini?
Kwa sababu ana kila sifa na kila sababu. Yaani ukiangalia Al Ahly anavyocheza na Yanga anavyocheza, huwezi kutokumunga mkono Yanga. Kwa sababu Yanga ana kila kitu. Al Ahly wale wachezaji wao age imeenda, ni maveterani kama Simba. Yanga wana mpira wa mchaka mchaka, wana wachezaji vijana. Kwa nini wasimfunge Al Ahly? So mimi naamini kabisa kabisa tarehe 2 Yanga anatoka kifua mbele mbele ya Al Ahly. Na ana kila sababu ya kumfunga kwa Mkapa.
Lakini
Ile mechi ya kwanza ameshinda bwana. Kashinda goli 3.
Goli 3?
Al Ahly kamfunga Madiama. Kampiga goli 3. Si kweli 3-1 kamfunga. So hata aje na hasira vipi? Kwa hamasa na booster walionao Yanga sasa hivi hawezi kutoka. Na hata na mimi nitakuwepo pale kumuunga mkono da Young Africans aendelee kuwakilisha nchi. Maana Yanga akishinda Tanzania imeshinda. Watanzania wamefurahi. Mabebi zangu. Unajua mimi mabebi zangu ni Yanga. Kwa mabebi zangu wa Yanga wakifurahi mimi wananipa raha. Kwa hiyo mimi nitawaunga mkono. Yeah.
Unaona goli ngapi mbele ya Dar es Salaam Young Africa ukiibuka na ushindi?
More than 3. Ni zaidi ya goli 3 zitapatikana hapa.
Ukikupa nafasi ya kuwashauri viongozi wa Simba utawashauri kitu gani?
Wajifunze vitu kutoka Yanga.
Yaani uendeshaji wa klabu na nini, jinsi ya kufanya promo. Kuna vitu vingi tu ya kujifunza, wajifunze.
Kwa kumalizia, unawashauri nini shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Mi naomba wao wavumilivu tu kwa sababu kipigo bado kinaendelea. Sasa wakianza kususa na kukata tamaa haraka hivi, baadaye tutakuwa tunaenda uwanjani mashabiki watatu. Yaani wale mashabiki chawa wa Simba na sisi wa Mongoli watatu. So mi nachoomba mashabiki wa Simba, kuna kupanda na kushuka. Timu yetu imeshuka na ndo maisha. Tuungane kuipandisha. Tukikata.